E bwana, asante sana ukiwa Singida maeneo ya Kibululu na unafuatilia EATV saa 1. Karibu sana kwenye mjadala. Mimi ni Samson Charles. Kila siku za Jumatatu huwa tunakuwa na mijadala ya kijamii zaidi, na hii leo kijamii tutazungumzia kuhusu maambukizi katika njia ya mkojo. Maambukizi katika njia ya mkojo, yaani UTI. UTI bana imekuwa ikinyanyasa kwelikweli watu wa rika zote, kuanzia watoto, hasa wanawake vile vile, na wanaume na sisi tumo tumo kwenye nini? Kwenye UTI. Nisiseme sana kwa sababu nipo na ndugu yangu Samuel Marmo, daktari wa magonjwa ya binadamu. Atakujuza mengi sana kuhusiana na UTI, kwa sababu huenda umekuwa ukijiuliza sana, mbona UTI hii inaambukizwa kivipi vipi? Labda umekuwa ukisikia sikia huko. Hebu leo tupate fursa kumsikiza Dr. Samuel nani? Marmo, au sio bwana Marmo?
Mara moja. Nashukuru sana. Bwana ndugu Samson, mimi labda kupata nafasi ya kuwafundisha wananchi wa Tanzania wenzangu, kwanza natoa shukrani zangu za pekee kwa Mungu Baba Mwenyezi kwa kunipa hii nafasi, lakini pia ninawashukuru pia wazazi wangu, pia wamechangia mimi kusoma udaktari na pia kwa kupata nafasi ya kuwaelimisha wananchi.
Sasa. Naam.
Labda tu kwa kifupi niseme hivi, naamini EATV tunashukuru pia mmeandaa kipindi cha kuwafundisha wananchi juu ya mkojo mchafu, na labda moja kwa moja nitaanza kwamba mkojo mchafu ni nini hasa. Unavyosema mkojo mchafu ni lugha tu ya lugha rahisi ya mtaani, lakini kidaktari hakuna mkojo mchafu.
Okay.
Ila sasa kutumia lugha hiyo ni kwamba mkojo mchafu au kwa kizungu tunasema ni urinary tract infection au UTI kwa kifupi chake, ni maambukizi kwenye njia ya mkojo.
Okay.
Maambukizi gani sasa? Mara nyingi sana tunasema ni maambukizi kwenye njia ya mkojo kwa maana ya kwamba njia ya mkojo ni ndefu. Kwa hiyo unapopata maambukizi pale kwenye njia ya mkojo, na mara nyingi wanasababisha maambukizi hao ni bakteria.
Okay. Sawa.
Kuna aina tofauti tofauti za bakteria ambapo sitaweza kuendelea shughuli yake hapa, ila tu ni kwamba hao wadudu wanavyoingia kwenye njia ya mkojo wanasababisha matatizo, ndio tunasema mkojo mchafu au UTI.
Ndio.
Na tunaposema njia ya mkojo, njia ya mkojo ni ndefu, inaanzia kabisa pale nje wakati.
Kama ile kwenye picha hapa, ishapita. Okay.
Asante sana. Yeah, namaanisha kwamba ili kwanza inaanzia kwa nje kabisa, kuanzia mkojo unapotoka, sehemu ambayo mkojo unapoanzia kutoka, inaenda mpaka kwenye kibofu, alafu ikitoka hapo inaenda mpaka kwenye figo. Uone kwamba ni njia ndefu.
Sawa sawa.
Hivyo basi unakuja kutambua kwamba kuna UTI ya njia ya mkojo ya chini na UTI ya njia ya mkojo ya juu.
Okay.
Umeona? Kwa maana ya kwamba UTI inaweza kaishia kwenye kibofu tu, tukasema ni ya chini, njia ya mkojo ya chini. Lakini inaweza kaenda mpaka kwenye figo, tukasema ni UTI ya juu ambayo imeenda mpaka kwenye njia ya mkojo, lakini kwa upande wa juu zaidi.
Ya juu. Oh, okay.
Naam, naam, naam.
Ambapo ni inaweza ikaanzia juu mpaka ifike juu, maanake inaanzia chini.
Mara nyingi inaanzia chini kuelekea juu.
Okay. Hem, tuende moja kwa moja kwenye sababu ambazo watu wengi ndo wanataka kuzijua.
Mara nyingi. Asante. Labda kwa kuanza niseme kwamba UTI yenyewe kwa maana kwamba kitu gani kinasababisha? Mara nyingi sana nisema kwamba kinachosababisha UTI ni bakteria au mdudu akiingia kwenye njia ambayo sio sehemu yake ndio anayesababisha.
Okay. Okay.
Lakini huyo mdudu tunampataje sasa? Kuna njia nyingi. Kwanza mara nyingi sana tunasema ni usafi. Na kabla ya kwenda kwanza hapo, je, ni kundi gani kati ya wanaume na wanawake ambao wanaathirika zaidi na UTI? Wanaoathirika zaidi ni wanawake kuliko wanaume.
Okay.
Na hiyo ni kwa sababu ya maumbile yao.
Sawa.
Na tunasema kwamba katika wanawake wote, katika maisha yao yote, 50% katika maisha yake lazima watakuwa wamepata UTI. Kwa mfano tukichukua wanawake 10, mpaka maisha yao yote katika wale wanawake 10, wanawake watano lazima wapate UTI at least mara moja.
Okay.
Na katika watano lazima wawili kati ya hao watano lazima wapate UTI mara ya pili katika maisha yao. Kwa kuonyesha kwamba kwa wanawake ni kitu ambacho kipo, wala wasishangae.
Sasa. Okay.
Lakini kwa wanaume ni mara chache. Kitu gani kinasababisha basi? Mara nyingi sana kinachosababisha ni usafi wa mwili, hasa nguo za ndani tunazovaa na jinsi tunavyojikipa.
Okay.
Hivyo ni sababu ambazo zinasababisha. Naam. Na okay.
Kwa hiyo okay. Iko naendelea.
Labda tukisema kuna njia nyingi. Kwa mfano ukijitawaza vibaya, kwa maana ya kwamba haja kubwa, unaweza ukasababisha ukapata UTI baadaye.
Hata mwanaume
Hapana.
kwa wanawake.
Kwa wanawake mara nyingi.
Okay. Okay.
Kwa hiyo hiyo ni moja kati ya sababu ambayo inaweza kapelekea hivyo.
Okay. Sawa sawa. Kwa hiyo njia kubwa kwenye UTI kuna usafi wa nguo ya ndani pamoja na kujitaza vibaya.
Naam.
Pale kwenye nguo ya ndani ndo wanaume wengi tunaangukia pale ama?
Kwanza kwa mwanaume kupata UTI ni kazi sana. Ukiona mwanaume anapata UTI, ujue kuna sababu tofauti na njia, yani njia ya kawaida. Aidha inawezekana kwamba kwenye njia yako ya mkojo kuna tatizo, kwa maana ya kwamba labda imekaa tofauti na kawaida, Au watu wengine wana ugonjwa mwingine ambao unaweza kusababisha UTI, kwa maana ya kwamba wenyewe utakuwa unasababisha mkojo usitoke. Labda kama nirudi nyuma kidogo, tunavyosema kwamba UTI, kwa mfano mkojo ukibaki kwenye kibofu kwa muda mrefu unasababisha pia wadudu wale walioingia ndani, hata kama ni wachache au wawili watatu, wanaweza kukua katika mazingira mazuri, maana yake wamekaa muda wa kutosha.
Okay.
Kwa mwanaume anapopata magonjwa ambayo yanasababisha mkojo ukabaki ndani ya kibofu kwa muda mrefu, au kwa uko unabaki kidogo kidogo kwa muda mrefu au siku nyingi, maana yake unasababisha mwanaume huyo aweze kupata UTI. Kwa hiyo maana yake kuna sababu nyuma ya UTI kwa mwanaume mara nyingi.
Na sio kujamiana kama wengi wanavyohisi.
Naam, asante. Nikisema kwamba UTI inasababishwa na kujamiana, nitakuwa sitendei haki ugonjwa au magonjwa zinaa.
Sawa sawa. Umeona bwana eh? Kwa muda mchache ujao atakuja kuendelea kuhusiana na UTI.
Naam.
Asante sana ukiwa maeneo ya Temeke hapo mtaa wa Likwati. Na najua kuna maswali mengi sana unaweza ukapiga muda mchache ujao. 0683 0746 36. Ya EATV saa moja maeneo ya Igumila kata ya Ziba huko maeneo ya Shinyanga Mwakitolyo. UTI, maambukizi katika njia ya mkojo. Wengi mnaita mkojo mchafu. Maswali ni mengi kweli kweli Facebook. Nikuonyeshe kidogo tu maswali ambayo kwa Facebook. Kidogo tu hayo hapo. Maswali kuhusiana na UTI. Maana yake ni kwamba inasumbua watu. Niko na Dr. Samuel Marmo ambaye ni daktari wa magonjwa ya binadamu. Kuna mengi ambayo anaendelea kukujuza. Kwa hiyo Dr. Marmo, ni kwamba ulikuwa unasema kwa njia ya kujamiana, ukisema kwamba UTI inaambukiza utendi haki, una maana gani? Na kati
Naam. Yaani nasema sio vema kusema kwamba UTI ni magonjwa kuambukizwa kwa njia ya zinaa, kwa maana ya kwamba kwanza kuna magonjwa ya zinaa na UTI sio moja katika magonjwa ya zinaa.
yeah. Ndio.
Ukisema ni gonjwa la zinaa, maana yake ni kwamba unaipata wakati wa mara nyingi wakati wa zinaa.
Kuje. Okay.
Umeona? Kwa hiyo watoto wadogo wasikae na Pampers muda mwingi. Mwingine ni kwamba mtoto wake analala na Pampers kila siku katika maisha yake, asubuhi kuanzia jioni mpaka asubuhi, kwa ajili ya mtoto kuogopa kukojoa na nini, naelewa. Lakini ni kwamba si vema kumkaa na Pampers bila sababu kwa muda mrefu. Mweke mtoto Pampers kama anaenda safarini, maana yake kwenye gari asikusumbue. Lakini haitoshi. Hii naisema kwa watoto wadogo, amini watoto wa shule, primary na wengine ambao itawafaa. Jinsi ya kujitawadha pia inasababisha UTI. Mara nyingi tumezoea kwamba mtu anajitawaza bila kuzingatia upande gani aelekee, aanzie mbele kwenda nyuma au nyuma kwenda mbele. Nikimaanisha kwamba ukitawaza kuanzia nyuma kwenda mbele, maana yake unajisababisha kupata UTI kirahisi.
Okay.
Ukijitawaza kuanzia nyuma kwenda nyuma, kuanzia mbele kwenda nyuma, maana yake husababishi UTI kwa sababu unatoa wadudu kutokea mbele kwenda nyuma, maana yake hawana shida.
Sawa sawa.
Lakini unaposababisha kutokea nyuma kwenda mbele, maana yake unasababisha UTI. Haitoshi.
Bwana, nimemwona ndugu yangu Twahiri Mustafa Msuya. Anasema muulize ukikojoa mkojo wa njano ni moja ya dalili ya UTI. Yeye kuandikia ile UTI yenyewe, sio hii unayoitamka hiyo.
Na asante sana, asante sana.
Twahiri yeah.
Kuandika sio shida. Lengo ni kushajua unachokiandika, unachokitaka.
By the way,
Na asante sana. Labda niseme hivi, Mkojo wa rangi unasababishwa na mambo mengi. Mara nyingi sana mkojo kuwa na rangi unasababishwa na kutokunywa maji ya kutosha. Maana yake unatoka.
Sasa hilo jibu linaweza katosha. Tumjibu Evelyn, anasema kuna uwiano gani kati ya UTI na fangasi nyingi? Unaona mtu anakuwa na UTI na fungus.
Hakuna uwiano kati ya UTI na fungus kwa urahisi.
Uwiano. Sasa Evelyn. Okay. Muulize hivi, kwa nini dawa za kienyeji zinatibu UTI? Huyu ni kijana wa Kitanzania, kuliko dawa za hospitali?
Naomba nisilisemee swala hilo.
Na kwa kweli alikuhusu.
Naam.
Tukuache ulale. Kwa hiyo kwa kifupi, ili tusipate UTI, kwa tips za msingi hapa kwa sababu tunaondoka.
Asante. Cha muhimu kwanza, wakati kabla nasema kwa sababu tunaondoka, ukifika kwenye meza ya daktari, naomba pia umuulize daktari kwamba jinsi ya kuzuia UTI.
Okay.
Maana yake hapa naweza kuwa na muda mfupi wa kufundisha.
Naam.
Baada ya hapo naomba niendelee. Cha kwanza, jinsi ya kujitawadha. Kwa watoto, pampers muda mrefu. Kwa wanawake, badilisha pedi kadiri inavyowezekana wakati unatumia pedi. Usikae nayo kwamba muda mrefu bila sababu.
Okay.
Ukipata nafasi ya kubadilisha unabadilisha, hasa pale inapokuwa chafu zaidi. Unatakiwa ubadilishe mara kwa mara, inasaidia. Kwa watu ambao wana magonjwa kama wazee, umri umeenda, wana njia yao mkojo huwa inabanaga kwa bahati mbaya, au wanapata shida kwenye kukojoa, ujue nyuma yake UTI inaweza kaja. Kwa hiyo waende hospitalini mapema kwa ajili ya kutibiwa tatizo lake la UTI. Lakini pia kumbuka kwamba ukishatibiwa, ukishapata UTI, ukishamaliza dozi yake, unashauriwa kwenda kupima kuona kama imeisha.
Kujua. Sawa. Na muda wenyewe ushakimbia. Kwani ushawahi kupata UTI?
Naomba nisiseme ndugu yangu.
Sasa na Marmo Samuel. Bwana, mimi ni Samson Charles. Kesho ni siku ya familia. Nitakupigia mastori yanayohusu nini? Familia. Kwa sababu na mimi nina familia. Basi kwa msaada wa Mungu tukutane kesho.